Tanzania yatajwa kuongoza Afrika kwa utawala bora. Taasisi ya CGGI ambayo hupima ufanisi wa serikali za nchi 120 duniani kwa kutumia nguzo 7 kuu: uongozi na maono ya muda mrefu, sheria na sera madhubuti, taasisi imara, usimamizi wa fedha, soko lenye mvuto, nafasi na hadhi kimataifa, pamoja na uwezo wa kusaidia watu kupiga hatua kimaisha. Tanzania imepanda hadi nafasi ya 78 duniani katika kipimo cha ufanisi wa serikali kwa mwaka 2025 kupitia Chandler Good Government Index CGGI, ikitoa nafasi ya 82 mwaka 2021. Yaani mwaka 2021 Tanzania ilikuwa nafasi ya 82. Mabadiliko haya yameifanya Tanzania kuwa nchi inayoongoza kwa mageuzi ya kiutawala barani Afrika katika kipindi hicho, kulingana na ripoti ya CGGI. Hii ni ripoti mpya. Kupanda kwa hadhi hiyo kunachangiwa na uongozi wa kimkakati, mageuzi ya sera na uwekezaji katika teknolojia ambayo imeimarisha utoaji wa huduma kwa umma. Serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika miradi kama e-government na mpango wa Digital Tanzania ambayo imeongeza uwazi na ufanisi katika utoaji wa huduma za kijamii. Kupitishwa kwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kumeimarisha imani ya umma katika mifumo ya kidigitali, huku ikitoa mazingira salama kwa sekta binafsi na kwa mtu mmoja mmoja. Sera wazi na ushirikiano wa kimataifa pia vimechangia kuongezeka kwa imani ya wawekezaji. Katika mwaka wa fedha ulioishia Juni 2024, uwekezaji wa ndani na wa kigeni ulioongezeka kwa asilimia 21.6 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 6.56. Ripoti ya CGGI pia imeonyesha maeneo ambayo Tanzania imepata alama za juu, ikiwa ni pamoja na uimara wa taasisi kwa asilimia 95, uwezo wa kusaidia watu kupiga hatua kimaisha kwa asilimia 86, heshima na ushawishi wa kimataifa kwa asilimia 83, sera na sheria madhubuti kwa asilimia 80, pamoja na soko endelevu na lenye mvuto kwa asilimia 77. Katika ripoti hiyo, Tanzania na Rwanda ndio nchi pekee za Afrika Mashariki zilizoonyesha mafanikio makubwa ya kiutawala kati ya mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tanzania yatajwa kuongoza Afrika kwa utawala bora.